Yes, napenda kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwanza ningependa kabisa serikali iendelee kufunga haya makanisa. Sio hili tu, kuna mengi ambayo yanatakiwa yafungwe.
Mm.
Of course na najua kabisa jeshi letu la polisi linazo ripoti za haya makanisa yanayofanya na ambayo yashafungwa.
Na yako ambayo yalishafungwa fungwa.
Yaani cha kwanza nimeipongeza.
Mm.
Pili, tuendelee kutoa hizi list. Najua kuna watu wanazo, so tutakavyoongea wataelewa kwa nini nasema haya maneno.
Mm.
Mimi ni Mkristo pia, nimetoka niko kwenye Protestant, nimetokea huko, nimezaliwa huko, na bado mimi nina imani hiyo ya Yesu Kristo.
Mm. Mm.
But kwa nini nasema hivyo? Ndo sasa watu wasikilize waelewe.
Mhm.
Ila nachosema hapa line ya kwanza ni kwamba tunaipongeza serikali na tunapenda iendelee kuyafunga haya makanisa, sio hili tu.
Mm. Okay. Okay, na mimi nasema hivi, huu ni mwaka wa uchaguzi. Wanawake tuna vita kubwa mbili. Vita ya kwanza kuhakikisha kwamba sisi kama wanawake tunaingia kwenye hizi nafasi za uongozi, kwa sababu kwa miaka mingi way back huko nyakati hizo za Biblia kabla Yesu Kristo hajaja, wanawake waliachwa nyuma sana, waliachwa kwenye ukandamizaji, lakini baadaye baada ya Yesu kuja, wanawake tukafunguliwa kwenye vile vifungo. It means kwamba sasa hivi mwanamke anaweza kuwa kiongozi, mwanamke anaweza kufanya kitu chochote, na tunaona sasa hivi wanawake wengi wako kwenye nafasi mbalimbali, ila tu bado sasa ule mfumo dume unaendeleza harakati zake za kutaka kuonyesha kwamba mwanamke hawezi kushika nafasi, lakini haiwezekani. Hao wanawake wameachiwa majukumu ya familia, hao wanawake wametelekezewa watoto, hao wanawake wanatelekezwa na mimba, hao wanawake ndio wanasimama na nyumba, alafu wao wameweza kusimama vizuri na familia za kuwa. Hawa wanaume leo wanaowasema wanawake hawawezi uongozi, wao wamekuzwa na hao wanawake ambao wanadai kwamba hawawezi uongozi katika nafasi za kisiasa. Kwa hiyo hiyo ni vita namba moja. Lakini vita namba kubwa ya pili kubwa ni kwamba kama wanawake watakubali kuingia kwenye upuuzi wa hawa baadhi ya wahuni wachache ambao wanakuja kwa kujivika kivuli cha dini, kivuli cha imani kwa ajili ya kuvuruga amani ya nchi, wakati wao wako pale kwa ajili ya matumbo yao, wako pale kwa ajili ya interest zao, wako pale kwa ajili ya familia zao, sio kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, sio kweli. Alafu wakawafanya wanawake kweli wakaenda, hao wachache ambao wamewashika akili zao wakaenda kweli kwenye kuharibu amani ya nchi, basi watakaoumia ni wanawake na watoto. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa viwili ambavyo mimi navitazama na nataka kuwaamsha wanawake wabaki kwenye mstari, waache kudanganywa kwa vivuli vya dini wakati hawa watu hawana interest yoyote ya kuwasaidia, wala hizo dini wala huyo Mungu anayemhubiri hatumuoni kwenye maisha yao.
Okay.
Watu wanaongelea dini kwa mistari ya kukariri kwenye maneno, lakini ukiangalia maisha yao huoni hizo dini, huoni hiyo imani ambayo wanaiongelea.
Okay. Yeah. Sawa sawa. So let me niwasaidie Watanzania kwanza. Kuna kitu kimoja muhimu sana. Kwanza hakuna neno ambalo Lema au Gwajima atakalolisema kwa jina la Yesu au Mungu ambalo litakuja kufanyika. Narudia tena, hakuna neno ambalo Lema au Gwajima atalisema kwa jina la Yesu ambalo litakuja kufanyika. Nitakwambia kwa nini. So sisi tunasema serikali haiwezi kufunga kanisa. Serikali isifunge kanisa. Kwa nini? Kwa sababu ya kiimani, si ndio? But swali langu mimi nataka kuuliza hawa Wakristo, Yesu alikuja kufungua dhehebu gani? Yesu alianzisha dini gani?
Hajaanzisha dini yoyote wala dhehebu zaidi ya ufalme wa Mungu ambao unahubiri haki, amani.
Exactly. Ufalme wa Mungu ambayo ni amani, ni faith ndani yako.
Ni haki. Yes,
Na actually kanisa sio jengo.
ni watu.
Serikali ingekuwa imesema watu binafsi, wewe huruhusiwi kusali, ukifungua mdomo kusali tunakuua, then imezuia watu kusali. Lakini actual biblical kiimani, kanisa ni wewe, sio jengo.
Sio jengo. Yeah.
So what's the problem here na hawa watu kulalamika hivi? Kwa sababu one, kama nilivyosema, Yesu hajaja kuanzisha kanisa.
Ameleta ufalme.
Ameleta ufalme, ameleta faith ambayo haihusiani na jengo, haihusiani na imani yoyote.
Inahusiana na matendo.
Ila sasa haya madhehebu tunayoyataja leo, Catholic, Lutheran, sijui ngurumo za upako wote hao, sijui ufufuo na nani, hizi ni organization. Sijui umenielewa? Hizi ni organization ambazo binadamu katika kumtafuta Mungu au kusingizia au kutaka kumtafuta Mungu wamezianzisha wao. Hazihusiani na Mungu, hazihusiani na Yesu, hazihusiani na mtu yoyote. Kwa hivyo serikali ikisema kuna organization fulani imefanya kitu ambacho sio sawa kwa jamii, ina haki, kwa sababu inazungumzia organization. Serikali haizungumzii imani.
Inazungumzia organization.
Yes.
Sijui umenielewa hicho kitu.
Na ndio maana kwenye Biblia tunaambiwa ufalme wa Mungu umo ndani yetu, sio ndani ya majengo.
Umeona? Uko ndani yetu, hauko kwenye jengo.
No, haya majengo yanayatumia kama platform.
Sasa nataka Watanzania waelewe, kwa sababu wanadanganya danganya na hawa watu ambao wanafikiri they own Tanzania kwa sababu yeye ana chama cha siasa amekisajili.
Ni wapiga dili tu.
So narudia tena, kanisa lako, dhehebu lako sio Yesu aliyokuja kulianzisha. Yesu alileta imani, not organization. Organization ni sisi ambazo sisi binadamu, mimi leo labda na mimi nikaanzisha ya kwangu nikaita upaaji hewani. That's my organization. It's got nothing to do with Yesu au Mungu.
Na Roho Mtakatifu.
It's the faith, ni organization. Kwa hiyo hizi organization ni za binadamu. Hawa binadamu tunawajua wana mambo mengi kichwani ambao wanatumia hizi organization kufanya mambo yao binafsi. Sasa ngoja niongee kwa maneno yao wenyewe, manake Lema ameongea hichi kitu na Gwajima.
Yeah.
Wanasema yeye ametumwa na Mungu kwa Tanzania. Akasema Yesu alikuja 100% binadamu. Sijui Muhammad akataja watu wengi. So Gwajima is right. Yesu alikuja duniani 100% binadamu, lakini Yesu alikuwa 100% binadamu. Christ hakuwa binadamu. Christ alikuwa wapi? Alikuwa ndani ya Yesu, the Spirit. Tulijuaje yule ni Christ? Kutokana na matendo aliyokuwa anayafanya, actions. Na Biblia inasemaje? Tutawajua kwamba nini?
Matendo yao.
Matendo yao. Yesu wakati amefatwa na askari wakati wanataka kumkamata yule mmoja wa wanafunzi wake alimkata nini? Sikio. Alimfanyaje? Alimwambiaje? Alimwambiaje? Stop.
Alimstopisha na sikio akalirudisha.
Akamwambiaje? Sasa nyinyi Wakristo msema alimwambiaje? Akarudi akafanya nini? Unajua kwa nini alifanya hicho kitendo? Because he's the king, he's a prince of peace. Amani. Amani.
Sasa yeye Gwajima analeta vurugu.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo one, tunakuja kuona kwamba one, Yesu is complete opposite, lakini pili, matendo ya Yesu yanatuonyesha yeye ni nani. Gwajima ana matendo gani ambayo yeye atatuonyesha yeye ametumwa kuwasaidia Watanzania? Kwanza, hakuna hata mshirika mmoja wa kanisani kwake ambaye anaweza akasimama akasema amefaidika na huduma yake. Pili, hela zote zinazoingia kwenye kanisa lake zinaingia kwenye vitu vyake. Sio, umeelewa? Tatu, yeye anazungumzia leo watu kutekwa, lakini yeye anateka wanawake za watu, anateka wake za watu kwenye kanisa lake. Kwa tutaki kuzungumzia utekaji, tuzungumzia watu wanawake ambao anawateka yeye kwenye kanisa, ambao anakaa anafanya nao mauzizi. Walizungumzia Lema naye alisema nini? Gwajima akasimama anaongea kuhusu amri 10 za Mungu, usiue, si ndio? Lakini kwani amri ya Mungu pia sio uzinzi? Sio kutamani wake za watu?
Uzinzi ni amri. Ipo hiyo.
Kwa hiyo yeye Gwajima anafanya nini kwenye kanisa lake? Kwa hiyo what's my point here? My point here, hata Biblia inasema kwamba wengi watakuja kulitaja jina langu. Sijui mnaelewa? Lakini sio not me. Wengi watalitaja jina langu, lakini mimi nitafanya nini? Nitawakana, sio wangu. The point ni kwamba tumefikia stage ambayo Tanzania makanisa haya yanazidi. Nilizungumza kipindi kile cha DP World nikasema kuna makanisa Tanzania yanatumika kusafisha hela, kuna makanisa Tanzania yanatumika kuuza binadamu, kuna makanisa Tanzania yanatumika kufanya madawa ya kulevya, kuna makanisa Tanzania ndio hayo ambayo tunasikia sasa hivi yanakamata fungu saba yanapeleka nini? Propaganda. Hawa watu wameingia kwenye kila kona. Kwa hiyo serikali ina haki kabisa 100% kufunga haya makanisa kwa sababu hayana mfumo, hayana kitu chochote ambacho utasema eti huu ni kiimani unamzuia mtu asisali au asiabudu. Hizi ni organization ambazo zimeenda kujifichia katika watu, ni vikundi vimejifichia katika hawa watu.
Ni vikundi vya wahuni tu.
Sijui umenielewa?
Wanasupport. Unajua wanachonishangaa ni kwamba wakati kiongozi wetu wa nchi, kwanza Biblia inasema tiini mamlaka iliyowekwa, which is mamlaka yoyote ambayo imesimama.
Wana
Kama sasa hivi tunaye rais wetu, maanake ni mamlaka kamili ambayo imewekwa na Mungu na tunaelekezwa kutii hizo mamlaka. Lakini eti wao wanaojiita kwamba ni watumishi wa Mungu, hii mamlaka inatukanwa nje, ndani inavuliwa nguo, inadhalilishwa. They don't talk. They are smart, wako silence, wamenyamaza kimya.
labda
Why hawakemei?
niongezee cha pili hapo cha muhimu kabisa. So leo Gwajima ana nguvu ya kusimama kutaka kutetea wanyonge, si ndio? Ili si ni jimbo lake hili, amelifanyia nini hapa?
I don't know.
Kafanya nini?
Mimi nafikiri kwa sababu ametolewa kwenye chama, wakishaona they are loser wanatafuta.
Leo hii yani kuna mtu ndio hivyo nasema, yani kuna watu ambao wana credibility, ili jimbo lake amefanya nini? Hakuna mtu yote katika jimbo lake anayemtaka.
No, he's a loser.
Umeona? So leo hii anataka azunguke in the name of kuwatetea.
Ameshakosa. Amna, wanatafuta sympathy baada ya kuona nafasi ameipoteza.
Na hiyo ndio turudi pale tunasema hivi.
Na ndio hao wanasiasa wengine wote wa upinzani ambao nilikuwa nasema hawa wameshindwa kuongoza familia zao. Walio wengi tunajua wametelekeza watoto, wametelekeza familia, wana tabia za ovyo ovyo wao binafsi na familia zao, wameshindwa kukaa na kuongoza. Unataka kuja kumuongoza nani kama wewe mwenyewe umeshindwa kujiongoza? Tunawaona kwenye sehemu mbalimbali ambazo wanaenda, they don't have values, hawana morals, hawana values.
There is no marriage na rais, yes.
Sasa ndio maana leo unashangaa wanatukana viongozi, watu ambao wanaweza kutoka ni watoto gani wana maadili wanaweza kuwatukana viongozi wao, mama zao, baba zao, kwa level ambayo wao wanatukana, alafu you can't.
Hata kama mtu ambaye ni mdogo kwako huwezi kumtukana. You can't. Huwezi kufanya hicho kitu.
Ndio sasa tunasema kwenye mahusiano, mfano unaanza mahusiano na mtu unaona anatukana, let's say yani nakuwa na wewe nakuona unatukana sana wanawake, unawadhalilisha.
No man.
Mimi nakuwa na ujasiri gani wa kusema wewe ni mtu ambaye utakuwa sahihi kwangu ikiwa unatukana tukana hao,
Of course, kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Ndivyo alivyo,
Kwa hiyo tunarudi kusema hivi, of course umesema vizuri kabisa, wanaoumia katika makanisa wengi ni wanawake.
ni wanawake
Wanawake ndio wanaenda wanaodanganywa kwa kupiga pale vigelegele, lakini wasiojua kinachofanyika. Leo hii wanatafuta sympathy nje, wanatafuta ndani. Anaweka pale microphone anaongea kwa sababu anatafuta sympathy, Kiingereza ili watafute nje wa kusaidia.
Hadi Kiingereza ili atafute watu wa nje.
No, no, no guys, let's make this very clear. Tanzania hatuna shida, tuna amani. I said this before. Na nyinyi ndugu zangu wa Kenya, msilazimishe kumtembelea mtu asiyetaka. Huwezi kulazimisha ugeni. Umeona, we know Kenya inatumika, we know that. Tunajua Tanzania kuna wapinzani wanatumika, hao wakina Tundu Lissu wenzao na kina Mange wote mnatumika, mnapewa hela. We understand that, tunajua, lakini msilete ujinga. Umeona, hii ni Tanzania, itabaki kuwa Tanzania, na sisi Watanzania ambao wenyewe tuko hapa, we understand, we know things, tukubali ujinga wenu.
Yeah, tuwezi kupoteza.
Mnatumika kutengeneza propaganda na kudanganya, yani wanapotosha, wanapotosha, mnapotosha.
Yeah.
Sasa msituletee ujinga. Gwajima wewe unapewa hela, Tundu Lissu wote nyinyi mnapewa hela, wote nyinyi wakina Lema mnapewa hela. Msitaki kutuzingua hapa, mnajifanya kama huu mji ni kwenu, kama hii nchi ni ya kwenu. Msilete utani.
Alafu ni watu ambao walishaikimbia nchi. Kumbuka hawa wote wana historia, wameshaikimbia nchi, wengine hata hawana passport za Tanzania, alafu wanataka kuja kutuvuruga.
Alafu leo hii mnataka kutuletea Wakenya. Ujinga wewe, nyinyi hawa wanaolia, hawa wanaolia, sikiliza.
Sasa sisi Watanzania sijui tutakimbilia wapi? Hawa wanaotukana, hawa wanaoongoza kutukana viongozi wetu, hawa ambao wanaongoza kuleta vurugu ni watu ambao I'm sure sasa hivi sio Watanzania.
Ndio
Wameshatengeneza mazingira ambayo chochote kikitokea wanapakukimbilia, na wengine hawako hapa nchini tayari, they are not here, lakini wanawachochea watoto wa raia wa Tanzania, wao nao kichwa kichwa wanaingia kwenda kuwatukana viongozi wao, wanaingia kwenda kuleta vurugu ya nchi.
hawezi kuja kufanya hicho kitu. Umeona? Njoeni, njoeni. Njoeni. Umeona? Never.
Utakapojikuta rumande huko ni wewe peke yako, huyo aliyokuwa anakuchochea hayupo, yuko huko nje anakula bata.
Hayupo. So it's very clear Watanzania wa understand.
Yeah.
Katika moja ya propaganda au moja ya strategy za maendeleo duniani ni kuzifanya nchi ziwe tegemezi, ni kumfanya mtu awe tegemezi. Hawa wapinzani wanavyotumika hivyo ni kudestabilize Tanzania. Tanzania imechange tangu Samia achukue, kuna maendeleo na mabadiliko makubwa, wanafahamu hicho kitu.
Sana.
Kwa hiyo kinachotokea, kuna watu hawafurahii hivyo vitu, kwa hiyo wanaanza kutengeneza hiyo hali ya kufanya kama kuna shida, kuna vita. Wewe mwandishi wa habari kutoka Uganda, kwa nini usidili na dikteta wako Museveni uje Tanzania hapa? Huyu ni rais wetu sisi wangapi huyu?
Yeah.
Huyu rais wetu wangapi wa sita?
Wasita wao wanaye mmoja tu toka.
Museveni ni rais tangu lini? Mimi nimezaliwa Museveni rais. Umeona? Then wewe eti unakuja hapa habari Samia si nini?
Kwa nini wasidili naye? Atoke ambaye ni rais wa sita.
Haya, na huyu wa Kenya kila siku mnachomana moto wa Kenya kila siku.
Are you serious? Juzi hapa walikuwa wanapigana pigana, wanataka kutuletea upumbavu.
Unaruka unataka kufanya harakati. No, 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 ugeni hauruhusi. Msiletee utani sisi. Unaona Watanzania hapo. Unaona sisi wapole kama mnavyofikiriaga hivyo.
No. No, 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 no.
We know everything. Msifanye sisi wajinga.
Yeah.
Kwa hiyo please let's be tuwe clear kabisa.
Kabisa. Yeah.
Huo pumbavu wanaongea wakina Lema na kina Gwajima ni ujinga. Hakuna Yesu, hakuna Mungu yoyote, hakuna laana yoyote itakayokuja kuleta Tanzania, kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani.
Yeah. Yesu aleti vurugu. No, Yesu aleti vurugu kabisa.
Hakuna mtu yoyote anaweza kusimama akaleta vurugu afu akamtaja nani? Akamtaja Yesu. Wewe kweli una uchungu na Watanzania, peaceful, nenda kaongee na viongozi wako.
Yeah. Yes.
Wewe unasema mimi ni CCM, niko sijui kwenye nini mjumbe, nenda kaongea na leaders wako respectfully.
Kwa nini usiongee nao? Kwa nini uongee nao? Kwa nini? Yeah.
Unaenda kwenye nani yako afu ni organization unasema mimi nataka kuongea.
Una, yeah. No, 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 no.
Come on man. I'm not sure hata mama yako anaweza kukuongelea vizuri au ndugu zako.
Yeah, sisi sio wajinga. Sio wajinga hivyo.
Please. Kwa hivyo the message is very clear.
Sio wajinga hivyo ya.
Watanzania msiwe wajinga. Msikubali ujinga.
No, nafikiri ni kikundi cha watu wachache ambao wana njaa ya madaraka, lakini pia hawana malezi mazuri, kwa maana ya kwamba ni watukanaji sana, ni watu ambao wao wenyewe kwenye familia zao wameshindwa kuziongoza, wao wenyewe maisha yao wameshindwa kuyaongoza, kwa hiyo hawawezi kumwongoza mtu.
Umeona?
Kwa hiyo Watanzania wachache wanaowaangalia sio kwamba eti wanawafuatilia kwa sababu wanawasapoti, no. Wewe utaona, yeah.
Kwa hiyo mimi nasema hivi 100% as I said that mimi ni mtoto wa ndo hiyo kwanza hata hiyo hata iwahusu.
Kwanza mama ameshapita kwenye chama, yaani hiyo ndio kitu ambayo that is a big message. Hiyo ni big message kubwa sana, na kwa Watanzania atapita vile vile.
Nasema hivi mimi nimezaliwa kwenye imani, mtoto wa askofu, nimekulia huko. I'm saying this, haya makanisa yaendelee kufungwa kwa sababu regulation ya haya makanisa haiko sawa Tanzania.
Maanake wengi ni wapiga dili tu, hakuna
Haya makanisa yanawaibia watu, hayawasaidii chochote, yanakula hela za watu.
kila mtu anainuka tu ana hakuna kabisa.
Hawa wachungaji sasa hivi wana pesa, bora watu ambao wanaelekwa na organization wanasaidia.
Bora hizi taasisi ambazo zinajenga shule, zinajenga hospitali, umeona hawa watu binafsi hawa wapiga dili hawa wana hizi ni taasisi zao binafsi, na ndio huo ubinafsi wanataka kuuendeleza kwenye politics kwa sababu wamezidiwa kete, wanataka kuja kulialia huku na wananchi ili
Alafu leo unasimama hapa unaweza kuletea ujinga ujinga. Mara hivi umetoka huku unaenda huku, umetoka huku unaenda huku. Sasa hizo means za kutafuta pesa.
yeah,
Sasa kama imekushinda sehemu moja nenda huku, lakini usimuingize Yesu kabisa katika upumbavu wenu. Alafu mnakaa mnataka kuzungumzia Biblia.
kabisa kabisa.
You have nothing. You don't know nothing about the Bible.
Kwanza alinichoshaga, unajua ajui Biblia kabisa.
Unataka kuchanganya. Anataka kuchanganya eti.
Siku moja alisemaga mwanamke ambaye hataki kutawaliwa asiolewe. Nikasema what? Sasa wanawake walioko kwenye hili kanisa lake wanajifunza nini? Wakati huo mstari hauna hiyo maana kabisa. Hiyo ilikuwa ni laana iliyotoka miaka hiyo kabla Yesu Kristo ajaja. Leo hii huwezi kukaa wewe kama unajiita askofu unasimama na mstari kifungu ambacho ni cha laana unasema eti mwanamke asiyekubali kutawalika huyo hasiolewe.
Askofu gani bana? Hao maaskofu wa mchongo? Hamna askofu. Yesu alikuwa ni askofu. Yesu alikuwa ni askofu.
No.
Yesu alikuwa pastor.
Ah.
Yesu alikuwa reverend.
They are sick.
Hakuna, si ndio? Lakini leo hii nyinyi mnasimama pale mnaomba kwa jina la Yesu, haitwi askofu, reverend, sijui mtume nini.
They are sick. Mitume sijui nini.
Now these stupid nonsense names wanajiwekea, lakini ndani yao ni wachafu, wananuka.
Yeah, kwa hiyo I'm telling you, haimaanishi kila anayeshika Biblia anajua Biblia. Oh please. We tena wamewafanya, na ndio maana I'm telling you, ndio maana hata wanawake wengi na wengi ni wanawake na wanafundishwa mafundisho yani ya uongo kabisa.
Watanzania yani tumekuwa wajinga sana, we've been so stupid. Mnatoleshwa sadaka mpaka mnabaki na mifupa tu. Yes.
Licha ya kwamba wanashika Biblia, lakini mafundisho yao mengi ni ya uongo, na mojawapo ni hiyo, anasema eti mwanamke kama hutaki kutawaliwa wewe hutakiwi kuolewa.
They don't read because they are lazy, hawataki kusoma, they are lazy.
Huo mstari hauna maana hiyo kabisa. Toka hiyo siku nilosikia hivyo, niliwaonea huruma sana wanawake wanaosali kwenye haya makanisa.
Sasa nimalizie na kusema
Telling you. Na ndio maana hawaendi kufanya kazi, wako huko wanashinda huko kwenye hivyo vikanisa, umaskini juu ya umaskini, afu wanalaumu serikali.
huyu
Sasa kama huendi kufanya kazi, Wanawaambia umaskini wao ni kwa ajili ya serikali, na wao wamekaa nao kuanzia asubuhi mpaka jioni.
sasa yeah. Sasa narudia tena huu ujinga wao.
Kwa hiyo wao wanafanya kazi saa ngapi?
Narudia tena nimalizie.
Hiyo serikali ndio imemwambia aende akakeshe kanisani na kushinda kanisani masaa 24, afanye kazi, atapataje hela?
Ndo nasema inabidi tuanze kuregulate haya makanisa.
Kwa kweli yafungwe.
Serikali lazima ingie iregulate haya makanisa.
Funga yote, funga.
It doesn't work. Yani it doesn't work.
Tubaki na hizi taasisi ambazo watu wanaenda kusali, wanaenda kufanya kazi, wanazalisha.
And by the way, hakuna sehemu kwenye Biblia ambayo inasema lazima uende kanisani ndo umche Mungu.
No, nataka Yesu alikuwa hasali kwenye makanisa anyway.
Sijui umeona, hakuna.
Alikuwa anaenda huko kufundisha.
So hizi ni mipango ya binadamu.
Yeye alikuwa anasali mwenyewe. Mara zote Yesu alikuwa anaenda mlimani kusali peke yake. Alikuwa anaamka alfajiri anakwenda anasali peke yake.
He's out. Akirudi anaenda
Nyie ambao mnakaa kujazana kuwajaza watu makanisani kwa ajili ya kuwatolesha tu sadaka, hakuna kitu kingine chochote ambacho kinafanyika. Mafundisho yenyewe ni ya uongo na maujinga ujinga mengi ya kutaka kuleta vurugu.
So nimalize kwa kusema hivi kwa sababu kuna point nyingine nayo.
Kutaka kuleta vurugu kwenye nchi.
Mimi napenda watu wanaotaka kujifananisha kama Tundu Lissu alivyokuwa anajifanya mimi Mandela.
Jamani, hiyo tulimaliza bwana.
Nonsense. Huyu Lema akawa anasemaje? Anamfananisha Gwajima kama vile Yesu alivyokuja, Mafarisayo wakawa wanampinga. Si ndio? Umeelewa? Sasa again, asichofahamu ni kwamba Yesu ni binadamu, Kristo ni roho. Si mnaelewa hapo?
Sasa yeye huyo Gwajima ana roho gani?
Sidhani kama anaelewa hicho kitu.
Yeah.
Narudia tena, Yesu ni nani?
Yesu ni binadamu, Kristo ni roho wa Mungu. Yeah, kwa hiyo na yeyote ambaye ana roho wa Mungu ndani yake hawezi kuwa na matabia ya uchochezi, hawezi kufanya matendo ya uchochezi, hawezi kufanya matendo yasiyokuwa na haki.
Haya, na hata hicho kitu hawakifahamu. Kwa hivyo hawezi kuwa na uchochezi. Na waliokuwa wanampinga Yesu walikuwa ni Mafarisayo, watu wa dini, sio wale wa Roma, sio Roman Empire.
Hawakuwa na roho ya Mungu, hawakuwa na roho.
Roman Empire haikuwa na shida na Yesu that much, wale watu wa dini. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameleta ukweli, the truth and peace. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo leo hii unataka kumfanyisha Gwajima eti mwokozi wa Tanzania aanze kujiokoa yeye kwanza, kwa sababu his life is in trouble right now. Ajiokoe yeye, tumuone yeye kwanza ametakasika, then we talk. Si umeona? Kwa hivyo guys, tumalize kusema hivyo, Tanzania msiogope, maana watu wengi wanapendaga kushika Biblia, kutumia si kwa jina la Yesu mtaona. No, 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 tusitishane. Tusitishane. Mungu ni wa wote, Yesu ni wa wote.
Mungu ni wa wote, Yesu ni wa wote.
Yeah.
Ukiwa mtu wa amani, ukiwa mtu msafi, hakuna kitakachotugusa.
Ukiwa mtu wa haki.
Kwa hiyo wewe Lema na Gwajima, msiletee maneno yenu ya kuwatishia watu hapa imani. Sisi wote tuna imani, wote tunamwamini Mungu. Kwanza nyinyi ni wachafu.
Yeah, that's what I'm saying. Huwezi kumuongoza mtu kama wewe mwenyewe umeshindwa kujiongoza na umeshindwa kuongoza familia yako. You can't.